Kata zinafanya vitu ambavyo vinaumiza wenzao kisiasa, si jambo jema ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tuna mifano mingi, tuna mifano mingi mwenyekiti, kuna mifano mingine sitaki kuyasema hapa,
Sema Tarimba.
lakini nitatafuta utaratibu wa kuonana na wewe, nizungumze na wewe in confidence, nikiwa na ushahidi kwamba ni mwiko katika chama hiki kutafutiana ajali na kuumizana kisiasa. Mwenyekiti, nasema haya kwa sababu mimi nataka utulivu ndani ya chama chetu. Utulivu ndani ya chama ndio utatusaidia kupata heshima ya wananchi, lakini vile vile kupata ushindi mnono 2024 na kupata ushindi wa kishindo 2025. Sasa tukiwa sisi wenyewe tunavurugana, tunatengenezeana ajali, na kuna kata moja anasema wao wana principle inaitwa ganda la ndizi. Ukiteleza tu wana wewe. Ubinadamu gani? Chama gani tunakwenda hivi? Hatuwezi tukafanya vitu kama hivi. Leo hii ukiumwa, ukitoa taarifa kwamba mimi naumwa jamani, nakwenda kujiuguza, ukikaa kule wakikuona mwezi mmoja miwili hawakuoni, wanatangaza nafasi. Anayekuingiza madarakani ndio anayekuondoa madarakani. Leo hii hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanasimamishana. Kiongozi kama mimi nikisimama, wewe nakusimamisha. Tutakiharibu chama chetu. Sisi tunakipenda chama hiki, na kuna watu maisha yao wanategemea chama hiki, na Watanzania maisha yao yanategemea. Angalieni kata yenu inavyopendeza, angalieni ni jinsi gani tunavyoleta miradi ya kuondoa matatizo ya wananchi. Nimewapa zawadi moja kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika maisha ya wabunge wa Dar es Salaam. Fedha za mfuko wa jimbo kuzijengea kituo cha afya kikubwa cha mionzi, ambapo tunakwenda kupiga x-ray, si ultrasound, kinajengwa hapa kwenu na kimekamilika, karibu kitaanza kumaliziwa. Mfano huo tunawapa kwamba utulivu unatusaidia kufanya na kuleta maendeleo. Leo hii katika kata hii ndio kata ya kwanza kiuchumi. Kata hii ndio kata ya kwanza kiuchumi. Kata ya kwanza katika jimbo letu na kwenye wilaya yetu kupata uwanja wa mpira utakao zaidi ya kule wanaitwa ni Chamazi. Mzuri sana. Angalieni maeneo yote ya kibiashara yalivyoboreshwa. Kwa nini tusimpe furaha Mama Samia kwa kuona kazi yake ambayo inafanyika, inathaminiwa, lakini wananchi wanakipenda chama chao cha Mapinduzi? Asitokee mtu akazungumza maneno ambayo ya kukiumiza Chama cha Mapinduzi. Mnaona kuna watu wanarudisha kadi. Juzi kulikuwa na soko mwenyekiti kule, nafikiri sijui itabidi muende kule mkaliangalie. Wazee wale soko la ndizi, wazee Mabibo kule, wazee wanalalamika, wanasema kadi zetu hizi hatuwezi kuzirudisha, lakini tunaumia. Kuna mambo kama hayo. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, hatupendi chama chetu watu wakafarakana.